Nimejifunza katika uongozi huu, msema pweke maisha yote ni mshindi. Nikwambieni ile nataka nilizungumze, na hii kidogo limenigusa, naomba nilizungumze hapa. Nimepata bahati kidogo baada ya kuteuliwa kuonana na Mheshimiwa Rais. Kwa kweli hili limenigusa sana. Unajua, ukiitwa na kiongozi unategemea kwamba unachukua na vinotebook vyako, utapewa maelekezo mengi sana kuchukua, kwa shajiandaa nitaagizwa nini, jamani, nini, kuna nini, kuna nini, yani unaweka katika kichwa chako. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bwana mzee aliniambia kitu kimoja, Mheshimiwa Rais, kitu kimoja tu, kufika kawajengee nyumba wananchi wa Zanzibar. Bas. Yaani kichwa chake anawafikiria wananchi wake. Ile fikra halali, akilala anafikiria wananchi wake, akiamka anafikiria wananchi wake. Neno moja lile neno limenigusa, na ndio maana hata mainjinia wangu hawa kila siku nikiwaambia tukajenge. Sasa hivi tuko tunatengeneza structure ya kwenda kujenga, na tumegundua kwamba kila nyumba tukienda katika modality hii ya kusikiza migogoro hatutojenga, na ile azma ya Mheshimiwa Rais anayotaka kwenda kuijenga nchi yetu haitofikia.
Shirika la Nyumba la Zanzibar, nyumba bora kwa maendeleo ya Zanzibar.